Siri ya mafanikio katika maisha. Unisikilize vizuri sana. Unapoamka asubuhi, omba, ambia Mungu vile unataka siku yako ikue. Kama unataka hiyo siku iwe siku yenye baraka, ambia Mungu. Mwambie Baba, nataka siku ya leo iwe ni siku yenye baraka. Uniondolee mikosi, uniondolee kila kitu. Jambo la pili, kama unakula sana, punguza kukula sana. Chakula pia inamaliza pesa. Kuna mtu anakula ni kama hata haikula siku nyingine. Haswa wadada, punguza kukula vitu ndogo ndogo kwa barabara, vinamaliza pesa zako. Ukipiga hesabu unakuta umekula kula vitu kwa barabara huko karibu 300 na bado hujafika kwa nyumba ukule supper. So punguza kukula. Jambo la tatu, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, punguza expenditure. Kuna zile expenditure ndogo ndogo tu. Unakopa credit kwa simu, mtu amekuflash, umekopa, umekopa, unakuta unadaiwa 600 kwa siku 3. Hiyo ni expenditure ndogo ndogo zenye hazina maana. Na watu wenye unapigia simu wote na hiyo kwa jahazi yenye umekopa, hakuna pesa umetengeneza kwa watu. Nothing. Jambo la nne ambalo ni la mwisho, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, na hili ndio jambo la muhimu sana, wacha kutamani maisha ya watu. Wewe ambia Mungu akupe maisha yako unique ambayo mtu mwingine hana. Usione mtu ako na gari na unaambia Mungu nipee gari kama ya fulani. Usione mtu amejenga ghorofa na unaambia Mungu nipatie hata mimi nataka niwe na ghorofa. Ishi maisha yako na ukuwe mtu wa kuomba sana, maana hii dunia ambayo tunaishi bila Mungu hakuna mahali utaenda. Hii mali yote yenye unaona hapa duniani, hizi magorofa, hizi mashamba, hii magari yenye unaona, hizi mandege, hizi teknolojia yote ya dunia, hiyo ni mali ya Mungu. Mtu asiye kudanganya. Hiyo ni mali ya Mungu. Na kama hivi vitu vyote ni mali ya Mungu, sasa wewe ufanye urafiki na Mungu, alafu yeye akupatie, kuliko kung'ang'ana na watu. So ishi maisha yako na make sure every morning you pray. Just pray. Ambia Mungu vile siku yako unataka siku yako ikue, na utaona change. Be blessed unapofuata haya maagizo na maisha yako itabadilika.